Mkatoliki, zamani kidogo hapo mwanzo mwa utume huu tulikuwa tunapenda kutaniana kidogo kwamba hiyo nguzo ikoje, imeinama, imesimama, ina nyufa au ikoje? Mwanaume Mkatoliki, basi natumaini hiyo nguzo inaendelea kuimarika, si ndio jamani eh? Ehe, nguzo inaendelea kuimarika. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ninaendelea kushukuru kwa mkusanyiko huu, ninashukuru kwa uratibu, ninawashukuru viongozi na ninamshukuru baba paroko msaidizi ambaye basi ameona kwamba ni vema siku hii ya leo tuwe pamoja. Nina machache na huwa ninapenda tuzungumze, na ndiyo maana niliomba, nafikiri mmesikia tangazo, si ndio? Tangazo lilisema kwamba tutapumzika dakika 10 halafu tutaendelea na mafundisho kanisani, si ndio? Lakini baada ya hapo mimi niliomba tuje huku. Kwa nini tuje huku? Niliwaambia viongozi wangu, samanini kwa usumbufu, ila mimi huwa napenda kuwa huru. Sasa tukishakuwa mle kanisani na tabernakulo iko hapo na madhabahu hapo, hatuwezi kuwa huru tena, si ndio jamani? Kwa hiyo nikaomba Bwana, twende huku na wazee wangu tukapige story, tukapige soga kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sehemu kubwa huwa sina mambo mapya, ila ni yale yale ya kawaida, ila tunajaribu kuyapaka paka mafuta kidogo, yawe namna inayopendeza na namna inayoeleweka zaidi. Na ninyi ni wazee wangu, ni watu wazima. Binafsi siamini kama nina jipya lolote la kuwaambia ninyi. Kwa kweli hilo tukubaliane mwanzoni kabisa, sina jipya la kuwaambia ninyi, ndio mna mengi ya kuniambia. Lakini basi yale mawili matatu ambayo sote tunayafahamu, naomba mniruhusu niyapake pake mafuta kidogo, si ndio jamani eh? Ehe, niyapake pake mafuta na tuyatazame kwa jicho tofauti, kwa manufaa yetu sisi wenyewe, kwa manufaa ya jamii zetu, kwa manufaa ya kanisa, kwa manufaa ya nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo kwa kweli nimeandaa kakitu kadogo tu kanaitwa nafasi ya mwanaume katika uumbaji, jamii na utume wa kanisa. Nafasi ya mwanaume katika uumbaji. Ndio maana nikasema kwamba hiki ninachotaka kukiongelea ni kitu ambacho tunakifahamu. Tunakifahamu katika jamii na hata watoto wadogo wanakijua. Juzi mahali fulani hapo nimekwenda kusalimia nyumbani, basi mtoto wa bwana mdogo wangu akawa hapo basi anacheza cheza, basi aka kama vile akanipamia kidogo hivi kichwani, nikaigiza kama vile ninalia. Umeniumiza, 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 angalia wewe. Yule mtoto aliniambia tu, ba mkubwa, mwanaume halii. Yule mtoto ndo aliniambia hivyo hivyo, ba mkubwa, mwanaume halii. Mtoto mdogo wa miaka minne sasa nafikiri, akaniambia hivyo. Kwa hiyo tunachokiongea sio kitu kipya, ni kitu ambacho jamii inakifahamu na inafahamu wazi kabisa. Nimependa kuzungumzia hili kutokana na swali lifuatalo. Nimependa kulita swali chokozi. Swali chokozi. Na mimi binafsi huwa napenda maswali sana. Yaani hata kama kipindi mkisema tuhamie kwenye maswali tu, tuongee maswali, kitapendeza tu kipindi. Napenda maswali kwa sababu naamini kwenye maswali ndipo ambapo kipo watu wanachotaka kukijua. Si ndio jamani? Yaani mtu akiuliza swali maana yake ameenda kwa direct to the point. Mimi nataka kujua kuhusu kitu fulani. Pap. Nikianza kuandaa vya kwangu naweza nikaandaa lakini nikafundisha vitu ambavyo mbona sio tunachohitaji. Lakini mtu akiuliza swali basi anakuwa amegonga pale pale anapohitaji, na huwa ninapenda kwenda kwa mwendo wa maswali. Lakini naomba niwashirikishe hili swali ambalo niliulizwa na nikalitengenezea majibu na fundisho humo humo ndani. Swali lilikuwa linauliza hivi. Huyu ndugu aliuliza kulingana na mafundisho ya Paulo na maandiko mbalimbali ya kwenye Biblia, Mwanamke hapaswi kusimama madhabahuni au kufundisha au kuwa mchungaji? Ndio swali aliloniuliza. Sasa hili mimi binafsi nimeliita swali chokozi. Basi baadaye nikamjibu, ni kwenye kundi moja la wanadarasa, nikamjibu nikamwambia kwamba naomba tujadili maandiko husika. Kama unayo yalete hapa hayo ya Paulo na maandiko mbalimbali, tuangalie nani alisema, akimwambia nani na kwenye muktadha upi. Wale waliosoma Bible knowledge nafikiri wanaelewa ninazungumzia nini hapo. Who said to whom in which occasion. Na tukishapata hayo tutajua cha kujibu. Basi huyu muuliza swali akatuma, akatulia, akatafuta mistari, akaileta na tukaifanyia kazi. Alianza na waraka wa kwanza wa Mtume Timotheo, kwa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 ya 11 mpaka 12. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo tena sura ya 2 aya ya 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Na tena waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 14 aya 32 anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, wanyamaze kanisani, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Huyu aliyeniuliza haya sio Mkatoliki, ni Mpentekoste na ni mwanadarasa, lakini ni mke wa kijana ambaye ni mchungaji, ambaye basi huwa sijui kama ni utani au anamaanisha, anamuita bishop na yeye anajiita mama bishop. Lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu kitu ambacho ninafundisha. Tumesomea nyuma Kihinga, kwa hiyo ni wa Pentekoste waliolelewa kwenye mazingira ya Kikatoliki. Sasa kwake hili swali lilikuwa ni gumu, na yeye anafundisha wakiwa kanisani. Kuna wakati anafundisha, kuna wakati anatoa neno, anatoa mafundisho, anaongoza semina na kadhalika. Hili swali kwake likawa gumu. Ukiliangalia haraka haraka ni swali ambalo linaleta attention, si ndio jamani eh? Hili swali ngoja tusubiri hapa, tusubiri majibu yetu tuone kama na mwenyekiti wa WAWATA ataendelea kukaa humu ndani au kama atatoka kumemfuata. Tumsifu Yesu Kristo. Hakutakwazana, si ndio eh? Kwa sababu yote yameratibiwa na yote yameandikwa. Akaongezea akauliza, so yale madhehebu ambayo, kumbuka aliyenitafutia hii mistari akaituma ni yeye mwenyewe. Akauliza, so yale madhehebu ambayo yanaruhusu wanawake kufundisha, kuhubiri na kuwa wachungaji wanakosea? Na kwa nini mwanamke hakuhesabiwa kwenye jamii za Biblia? Basi mimi nikamwambia sawa, nimeona nitasema kitu. Nikaenda maabara, nikatuliza kichwa, nikamtafutia majibu. Hili swali ndilo limechokoza na majibu yake niliyompa, kwa kweli binafsi nimeona kwamba yatakufaa sisi. Hayatakufaa tujue kwamba mwanamke hapaswi kusema kanisani, hapana. Naomba sasa hapo ndio nielewe. Yatakufaa mwanaume ajitambue nafasi yake kibiblia na kijamii pia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo swali aliyouliza yeye alitaka kujua kwa nini Paulo amewakataza wanawake. Mimi yeye nilishamjibu. Mimi ninawajibu kwa nini mwanaume amepewa kipaumbele. Naelewa vizuri? Swali ni moja, ila ninajibu kwa engo mbili tofauti. Yeye ninamjibu kama alivyouliza, sisi hapa nitajibu kulingana na muktadha wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka hapo tuko sawa jamani? Tuko vizuri eh? Kwa hiyo wakati ninajibu nafasi ya mwanaume na umuhimu wa mwanaume, lile la mwanamke, kwa nini Paulo alisema hivyo, litakuwa linajibu humo humo ndani, si ndio jamani eh? Na kimsingi sio swali letu la Msingi. Swali letu nafasi ya mwanaume katika uumbaji, katika jamii na katika utume wa kanisa ni ipi? Ndiyo somo letu. Kama mlisikiliza vizuri vita nilivyozitoa ndio hicho, lakini nikapenda hili swali na mafundisho yangu nikaweka kwenye huo msingi, nikaliita swali chokozi. Yaani hili ndilo swali ambalo limechokoza, limetupatia mada na linatupatia majibu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimempa majibu na hayo majibu ninaomba tuyatumie hapa pia, ambayo yako kama ifuatavyo. Majibu hayo yako hivi. Majibu haya yanajibika kwa namna mbili. Moja ni teolojia ya uumbaji na mbili ni desturi ya Kiyahudi. Desturi ya Kiyahudi ambayo kwa asilimia karibia 99 inafanana na desturi ya Kiafrika, kama mlikuwa hamjui. Yaani desturi ya Kiyahudi inafanana na desturi ya Kiafrika kwa asilimia karibu 99. Hiyo moja, ingawa ni kubwa na ya muhimu, naweza nikasema tu kwamba Wayahudi walimjua Yahwe, Waafrika hawakumjua Yahwe. Na Paulo anasema vizuri kwamba wazee wetu waliuishi ukweli na waliufuata ukweli, ila kwa njia ya kupapasa. Walikuwa wanapapasa papasa, hawajui ukweli kama ulivyo. Isipokuwa Wayahudi ndio waliofunuliwa wazi kabisa kwamba Mungu ni wa hivi, Mungu ni wa hivi, Mungu ni wa hivi. Sisi babu zetu na bibi zetu walimfuata Mungu yule yule, ila kwa kutumia nini? Kupapasa papasa. Hawakuwa na uhakika, na ndiyo maana ni moja ya makosa waliofanya wamisionari. Tumsifu Yesu Kristo. Wamisionari wa zamani walifanya kosa hilo ambalo linaelezwa vizuri kabisa na wanateolojia wa Kiafrika. Pale ambapo walikuta watu wamepaka rangi nyeupe, njano, nyekundu pembeni ya mto karibu na jiwe, wakasema Waafrika wanaabudu mawe makubwa, Waafrika wanaabudu vito. Sio kweli. Waafrika walikuwa wanamwabudu Mungu, tena tunasema Mungu wa kweli bila kujua, ila waliamini kwamba huyo Mungu anakutana naye pale kwenye jiwe, kama vile ambavyo sisi tunaamini Mungu tunakutana naye wapi? Kanisani. Waliamini kwenye jiwe kubwa, kwenye mto mkubwa na kadhalika na kadhalika. Na kwa nini mto mkubwa? Kwa nini jiwe kubwa? Kwa nini ndani ya msitu mnene? Kwa sababu hivyo vitu vikubwa vilikuwa ni fumbo, hatuvielewi. Sasa kama hili jiwe liko hivi ni kubwa kiasi hiki, je, aliyeliumba? Mnanielewa vizuri ndugu zangu eh? Je, aliyeliumba? Kumbe Mungu alikuwa anatukuzwa kupitia kazi zake za uumbaji. Tumsifu Yesu Kristo. Na hivyo tunafundishwa wazi wazi kabisa kwamba Waafrika tulifanana sana desturi na Wayahudi. Ni moja kati ya jamii za asili. Yaani jamii zetu zimeumbwa kwa maumbile ya asili, nature. Nature imetengeneza dini, nature imetengeneza utaratibu. Ukristo umekuja kunyoosha vile vya kwetu vya asili vilivyokuwa vimepindapinda. Kwani kumheshimu babu yetu aliyeishi vizuri na wengine wakamuita kwamba ni wazee wa kale, mwingine akasema kwa maana yake anayojua mwenyewe mizimu, na kumheshimu Mtakatifu Benedikto, tofauti yake ni nini? Mnanielewa vizuri eh? Mnanielewa vizuri eh? Tofauti yake ni nini? Kunyoosha. Mtakatifu Benedikto maisha yake yamechambuliwa, yakachunguzwa na ikatangazwa wazi kwamba huyu aliishi fadhila za pekee na Mungu ametuonyesha ishara kwamba huyu yuko mahali fulani. Ila babu yako hakuna aliyechunguza, si ndio? Babu yako wewe mzee wetu uko hapa, urudi nyuma, babu yako wanamzungumziaje? Wanamzungumzia vizuri, aliishi hivi, aliishi hivi. Kwani ulishasikia kwamba tuwaombe, twende milimani tukawaombe wazee wetu? Hao wazee wetu, kuna mzee aliyeishi ovyo ovyo, tunaenda kuwaomba wazee walioishi ovyo ovyo. Jamani, naona kuna mambo mengi, naomba mnielewe vizuri, sio somo.
Hili ni somo la siku nyingine, tutaiona siku nyingine. Leo nadokeza tu. Jamani, naona mambo yanaenda vibaya, yanatuendea vibaya, wazee wetu watakuwa wamekasirika. Hao wazee wetu waliokasirika ambao mnaenda kuwatuliza na kuomba msamaha tupatane, wazee wamekasirika. Hao wazee walikuwa wanaishi maisha ya ovyo ovyo? Hapana, ni wazee waliokuwa wana heshima, ni wazee ambao majina yao ndio yamebeba majina ya ukoo, au ndio watakatifu kwa lugha ya Kiafrika, ambao hawajatangazwa kwa sababu hatuna mfumo, wametangazwa na ukoo. Hatuna mfumo wa kuchunguza maisha yao, hakuna mfumo wa kusali, hatujachapa sala tusali kwa majina yao, ingawa huwa tunaomba mvua kwa majina yao na zinanyesha. Mnanielewa vizuri? Anayeleta mvua ni Mungu yule yule. Wewe umeomba kupitia wazee, kupitia nani? Ni wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hizo desturi tulikuwa nazo, ila tu zilikuwa hazijanyooshwa kwa utaratibu mzuri wa Kikristo. Na ndiyo maana utagundua kwamba kuna familia fulani fulani za Kikristo ambazo wanaamini vizuri, wako vizuri kwenye imani. Mtu fulani akifa, ambaye wanamwamini kabisa, walikuwa wanasali, huyu wana uchaji, ana tabia njema, yani familia, ndani ya familia wanajua, oya, kaka yetu yuko mbinguni bwana, babu kwa jinsi alivyoishi, alivyosali, amepata huduma za mwisho, hajagombana na mtu, babu yuko mbinguni. Wako wanaoamini hivyo, na wengine hata kimya kimya wanasali, kimya kimya wanasali. Sasa baba, umetuacha, ulitufundisha imani, angalia tu tunavurugika, utuombee. Kimya kimya. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo tunalijua, si ndio jamani? Tofauti yake ni kwamba hawajafanya nini? Hawajatangazwa. Na kwa nini hawajatangazwa? Kwa sababu kuwatangaza ni mchakato mrefu unaohitaji pesa nyingi sana, a lot of money. Jopo litengenezwe, waajiriwe madaktari, wanasayansi, watu wakusanye maandiko yako ulioandika, stori ulizopiga, watu ulioishi nao wahojiwe, vitu ulivyofanya, kaburi lako liwekewe ulinzi, watu wachunguze kila kitu, sijui siku ya siku hivi na hivi, watu wanaosali, mtu akaja kusema mimi nimeponywa, aje apimwe, madaktari wa... Unafikiri ni mchezo? Sio mchezo. Kwa kuna watakatifu wengi, babu zetu, bibi zetu, wajomba zetu, ila hawajafanya nini? Hawajatangazwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tena dokezo lingine tunafundishwa kwamba wapo wengi tunaowaadhimisha tarehe 2 mwezi wa 11. Tunadhani kwamba tumewaadhimisha na tumewakumbuka kwenye marehemu wote, kumbe tulishasali nao kwenye watakatifu wote tarehe 1. Mnalijua hilo? Mbona mnanishangaa kama mbuga za wanyama? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio hivyo, wako watakatifu wengi ndugu zetu, ila hatuwafahamu. Ni hivyo hivyo walikuwepo tangu zamani watakatifu, ila na waliishi utakatifu, walimpenda Mungu bila kumjua au kumjua kwa lugha tunayoijua sisi. Walimtumikia Mungu bila kumjua kwa lugha tunayomjua sisi, na waliishi amri zake bila hata kujua kwamba ziko 10. Kwa sababu hiyo basi tulifanana sana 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 desturi ya Kiyahudi na desturi ya Kiafrika. Na kwa sababu hiyo basi swali hili tunalijibu kwa hayo mambo mawili: teolojia ya uumbaji na jamii ya Kiyahudi, kuhusiana na nafasi ya mwanaume na nafasi ya mwanamke katika maisha ya kijamii na maisha ya kidini. Tumsifu Yesu Kristo. Majibu hayo yamejipanga kwa namna ifuatayo. Naomba mnisikilize, nitakuwa ninasoma hapa halafu ninafafanua yanayowezekana. Moja, teolojia ya uumbaji. Ndio nimetuma hivyo. Kwa ambaye atakuwa interested naweza nikamtumia haya majibu nikamforwardia. Yaani nimtumie swali na majibu. Ni WhatsApp nimeandika message kama message tu kama message hapa. Lakini ni fundisho kubwa. Unajua wakati mwingine unaweza ukajibu kitu au ukaandika kitu mpaka ukashangaa, mimi ndio nimeandika hivi. Lakini basi ndio hivyo, nimeandika. Moja, teolojia ya uumbaji. Teolojia ya uumbaji maana yake nini? Maana yake fundisho la uumbaji kadiri ya mpango wa Mungu. Mungu alivyoweka suala zima la uumbaji. Kwa hiyo nikisema teolojia ya uumbaji, hatuongei habari za Darwin hapa. Hapana. Tunarudi kwenye kile ambacho Mungu anatuambia kwamba amekipanga hivi na hivi. Moja, teolojia ya uumbaji. Katika simulizi la uumbaji, Mungu alimuumba mtu.
Katika ukamilifu wake mwenye jinsi mbili, me na ke. Na hapo ndugu zangu wapendwa, tena mtakuwa mmeshakutana na hili janga, naomba nifute kabisa huo upotoshaji unaoendelea. Naomba mnisamehe kama mliowahi kufundisha hicho kitu mko humu ndani, kwamba Mungu kamuumba mwanaume kwanza, alafu baadaye ndo akamtengeneza mwanamke. Mwanamke ndiyo ziada. Futa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza hapo, Mungu alimuumba mtu, na tunapoongelea mtu tunaongelea kiumbe chenye jinsia mbili, me na ke. Naomba tuelewane hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Na naomba mnielewe, kama ushafundisha vinginevyo, wewe jikaze kumeza hivyo hivyo, utanielewa vizuri baadaye. Mungu alimuumba mtu. Tunapoongelea mtu tunaongelea kiumbe mwenye jinsi ngapi? Mbili, me na ke. Naomba tuelewane vizuri kabisa, na ni kwa hekima yake, kwa sababu kuna viumbe vingine ameviumba kiumbe kimoja kina jinsia zote mbili. Kama nani? Tunarudi sayansi, sijui darasa la ngapi? Konokono, safi kabisa. Konokono ana jinsi zote mbili. Mungu kwa hekima yake akaona huyu binadamu nisimpe zote mbili, ikitokea ni dosari, si ndio? Ikitokea ni nini? Dosari. Huyu atakuwa mwanaume, huyu mtu me na mtu ke. Kwa sababu hiyo basi, tunapoambiwa kwamba Mungu alimuumba mtu, tujue kabisa kwamba alimuumba mtu me na mtu ke. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukamilifu huo wa kazi ya uumbaji iliyokamilika siku ya sita, somo la kwanza leo tumesikiliza vizuri, sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo aya ya 26 mpaka ya 28 na kuendelea. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanaume na mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hili somo linaweza likawa gumu kumeza, kwa sababu maandiko matakatifu kuna masimulizi mawili ya uumbaji, accounts of creation. Kuna simulizi la kwanza katika sura ya kwanza aya ya 26 na kuendelea, na simulizi la pili katika sura ya pili. Na hili simulizi la pili ndio ile habari kamuumba Adamu, baadaye akampatia vitu vingi, akaona Adamu bado hana amani, baadaye akampa usingizi, na ndio akamtoa mwanamke wapi? Ubavuni mwake. Akamtoa ubavuni mwake, akamtengeneza mwanamke, akamuumba mwanamke. Na baada ya hapo Adamu alipoamka ndio akasema, tazama, huyu ni mfupa katika na nyama katika. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mtazamo huo ndio unaleta ukakasi wa hicho nilichokifundisha mwanzoni. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambiaje? Okay, tuambieni ukweli ni upi? Alimuumba mume na mke tu, au alimuumba mume siku zikapita akamuumba mwanamke? Tumsifu Yesu Kristo. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia kwamba simulizi moja linakamilisha simulizi la pili. Simulizi hili la pili linafafanua simulizi la kwanza. Simulizi la kwanza tunaambiwa kwamba basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanamume na mwanamke. Simulizi la pili ndio nakwambia hiyo kazi ya kumuumba mwanamume na mwanamke alifanya fanyaje? Aha, tulia nikusimulie. Alimweka Adamu hapo, Adamu akawa na zubaa zubaa, hajielewi. Na kabla ya kukamilisha alikuwa hajasema kwamba tazama yote niliyoyaumba ni mema. Alikuwa hajatamka. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa hajatamka. Alipokamilisha uumbaji wa mwanamke, alipomkamilisha huyu Adamu ambaye ameumbwa, amezubaazubaa, anazuruazurura kama vile ambavyo wanaume, nitaka niseme tunazuruazurura, ila mnivumilie niseme hivyo hivyo, sawa? Wanaume tunazuruazurura, wake zetu wakienda kutembea nyumbani kwao, Unakuta sufuria liko juu ya kitanda, katoto kanacheza kwenye majivu. Mnanielewa vizuri? Mama ameaga, anaenda kutembea nyumbani, anaenda kusalimia. Ndivyo alivyomuona Adamu anazurua zurua, hajielewi elewi. Mungu akasema kuna kitu hakijakamilika. Kuna kitu hakijakamilika. Anakikamilishaje? Wewe bwana lala hapo. Akalala, ndio akaumbwa mwanamke. Baada ya kuumbwa mwanamke, ndio Mungu akasema sasa nimeumba mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Mnanielewa vizuri jamani? Kwa hiyo mtu anayezungumziwa kwamba kaumbwa na Mungu, usivimbe kwamba ni wewe. Usivimbe kwamba ni wewe baba. Na kuna watu wameshawavimbisha kichwa tena kwenye semina za hizi za nani za uwaka. Si kweli? Si kweli, msiwaogope, semeni. Wengine huwa tunaambiwa wakiwa hawapo. Tunajazwa kwamba wewe ndio kila kitu. Mungu alikuumba wewe kwanza, akakupatia kila kitu, baadaye naomba turekebishe hapo. Ukienda kwa mwendo huo utakuwa katika utagrow in stupidity, utakuwa katika ujinga. Tumsifu Yesu Kristo. Ni somo geni? Ni gumu? Ni gumu kumeza. Mungu alipomuumba mtu alimuumba mume na mke. Huyo ndiye mtu aliyeumbwa na Mungu. Huyo mtu ni yupi? Kama unataka tuelewane vizuri, katika masimulizi mawili ya uumbaji utagundua kuwa moja linawataja kuumbwa pamoja. Simulizi moja linawataja wameumbwa pamoja, hilo la sura ya kwanza ya 26 mpaka 28. Na lingine, yani Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke, wameumbwa pamoja. Na lingine linawataja kuwa wameumbwa kwa nyakati tofauti katika sura ya pili. Ufafanuzi unaounganisha masimulizi hayo mawili kuwa ni kitu kimoja ni kwamba simulizi moja ni ufafanuzi wa lingine, na kwamba inaposemwa kwamba Mungu alimuumba mtu, hapo yamaanisha pamoja, both me na ke. Tunapoongelea mtu tunamaanisha kiumbe me na kiumbe ke kwa pamoja. Kwa maneno mengine, ukamilifu wa neno au dhana ya mtu katika muktadha huu ni katika kuunganika kwa mwanamume na mwanamke, japokuwa wote wawili ni autonomous, japokuwa wote wawili wana uwezo wa kujitegemea na wanajitegemea binafsi, lakini utendaji wao, ukamilifu wa kazi zao uko kwenye kukamilishana. Tukimhitaji mtu anayetenda katika ukamilifu wake, ni mtu aliyekamilishwa, ni mtu anayetenda katika nafsi ya me na nafsi ya ke. Tumsifu Yesu Kristo. Mnanielewa vizuri? Kana kuja kuja sasa. Katika utendaji. Dhana hiyo ya kukamilishana inakuja kwa kila mmoja kuwa na nguvu za akili ambazo mwingine hana. Kila mmoja ana nguvu za akili na maumbile ambazo mwenzake hana. Tunaambiwa kwamba huku mwanaume amepewa nafasi ya kuongoza na hivyo yeye kukamilishwa zaidi katika utendaji. Hapo ndipo hoja inapokuja. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndipo hoja inapofanya nini? Inapokuja. Hawa wawili wanakamilishana. Na kama unadhani kwamba wewe baba, wewe ndio kila kitu, uumbaji wa mtu ulikamilika, zaa mwenyewe sasa. Zaa mwenyewe. Mungu alipoumba akasema basi nendeni mkaongezeke kama amweba. Amweba wanatumia nini? Binary fission, si ndio? Yaani akijibiringitisha hivi anagawanyika, anatokea katoto. Akikomaa akajigawa tena, na wewe jigawe sasa. Kama ulivyoumbwa wewe ulikamilika, jigawe. Ukamilifu wako wa utu na ubinadamu unakamilika pale ambapo yale yaliyopungua kwako yanaongezwa na mwingine. Yale yaliyopungua kwa mama yanaongezwa na baba. Yale yaliyopungua kwa baba yanaongezwa na nani? Na mama. Kwa hiyo mtu aliyekamilika ni yule ambaye ana uwezo wa kiutendaji wa me na wake. Huyo ndiye mtu aliyekamilika. Tumsifu Yesu Kristo.
Na niwape kidokezo. Kuna mtu anaweza swali kwa linazunguka kichwani hapo. Sasa mapadri inakuaje? Watawa ndio tumechagua kubakia nusu kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Full stop. Hatujakamilika. Brother, tuambie ukweli. Hatujakamilika. Tumechagua kubakia nusu katika mambo ya muhusuyo Mungu, na ndiyo sadaka tuliyotoa. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe umechagua kukamilishwa kwa maumbile ya kawaida. Ndio ukweli. Na hilo na wale waliochagua kubakia nusu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, Yesu mwenyewe analisema katika Injili ya Mathayo. Analisema ingawa anatumia lugha ya matowashi. Wapo wale waliozaliwa hivyo, wapo wale waliofanywa na wanadamu, na wapo wale waliojifanya hivyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani kuna mtu anachagua asioe ili amhudumie mama yake? Si wapo? Awahudumie wazazi wake, si ndio? Wapo. Si wapo watu wanaochagua kukataa kazi nzuri ya kwenda kufanya mbali huko ili abaki hapa hapa na ualimu wake amhudumie mama yake, si wapo? Ndio. Sasa kila mtu anaweza akakataa 1, 2 na 3 kwa sababu zake mwenyewe anazoona ni za msingi. Sisi tumekataa kukamilishwa na wakina mama kwa sababu ya ufalme wa mbinguni, na tumechagua kubakia nusu. Unafikiri kulala peke yako kila siku mchezo? Tunasalimiana, habari za nyumbani nzuri, nyumbani hawajambo, hawajambo, watoto hawajambo. Mimi unaniuliza nini? Makochi. Mimi unaniuliza nini? Makochi hawajambo, sofa hawajambo. Unafikiri ni kitu kidogo? No, sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Na ndio maana hata wakati mwingine tunasema nyie mnavurugwa, si ndio? Unavurugwa huko kazini, umevurugwa. Ukirudi nyumbani kuna mahali pa kutema sumu. Kuna mtu unamtwisha mzigo wako mbebe pamoja, si ndio? Mimi namtwisha nani sasa? Namtwisha nani? Yesu. Yesu mwenyewe amebeba mingine huko. Tumsifu Yesu Kristo. Na wewe tukwambia umtwishe Yesu kila siku, tutachanganyikiwa hapa. Yote tunayobeba tukwambie mtwishe Yesu, mtwishe Yesu. Usimwambie huyo mama lolote. Si tutakuona umechoka, umevaa kaptula kichwani. Tumsifu Yesu Kristo. Nini kuna kinachowakamilisha? Ndiyo maumbile, ndiyo uumbaji. Lakini sisi tumechagua kwa sababu kubwa zaidi ambayo tunaamini ni kubwa zaidi, na sio kwa hiari yetu, ni kwa neema. Ni kwa neema. Ukikaa chini ukaanza kuvipigia hesabu hivi vitu, eti mimi ninasoma nimemaliza form 6, niende nikasome falsafa miaka 3, nikasome teolojia miaka 4, nikimaliza hapo ninaapa utii kwa baba askofu mwanaume mwenzangu, atanipeleka popote anapotaka yeye na ataniondoa popote anapotaka, akijisikia nitoke nitoke, sitaki kusema fio na ndevu zangu. Baada ya hapo na elimu yangu yote, degree ya falsafa, degree ya teolojia, sipokee mshahara hata wa shilingi 100. Kile ambacho paroko ataamua kunipatia kwa ajili ya vocha ndio hicho hicho. Ukipiga hesabu huwezi kujichanganya kwenda huko. Yaani ukae na karatasi upige hesabu 1 2 3, hapo kila siku nalala peke yako. Wewe nani? Nani atakubaliana na hilo jambo? Ni neema. Ni neema. Ukikaa mwenyewe upige hesabu, haiwezekani. Haiwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Unakubali kabisa mimi nimepungukiwa, na wanaume tunajua, hata kina mama wanajua tumepungukiwa. Wewe baba ukikaa mwenyewe, wewe kumbuka kabla hujaoa ulikuwaje? Kibaka kibaka tu, uko miserable. Chochote unavaa, chochote unakula, chochote unaongea, popote unafanya nini? Unakaa. Hayo ni maisha ya kupungukiwa. Kuna nusu moja imepungua, kuna sehemu ya utu wako haijakamilika. Baada ya kuoa, wewe ulioa na wewe ambaye alikuwa hajaoa ni watu wale wale, ni watu wale wale. Yupi ni mtu? Na ndio maana kuna sheikh mmoja alisema, kuna kaujumbe kalisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, akawa anasema kwamba wewe rukaruka bilingita na hela vyako na visenti, ila tutakapokuona umeoa ndio tutakapokuona una akili, ndio tutakapoona kwamba wewe ni mtu kweli. Ukioa kweli kabisa. Au nyewe mnasemaje? Kweli uoe kwanza ndio tukuone kama mtu. Na mwingine akasema kwamba akapitiliza, hata si kama akapitiliza au ni kweli, akasema kwamba kama huna akili huwezi kuoa. Maana yake nini? Unaweza ukapindisha ukageuza sasa hiyo oda. Waliooa ndio wana akili. Yaani mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye akili timamu ni yule aliyeoa. Ngombe hao wanaozurazura mitaani hawa vibaka vibaka washenzi washenzi tu hawa.
Ukichunguza unaweza kusema huyu shehe amekula nini leo? Lakini kuna pointi. Kuna pointi. Yale yaliyopungua kwako yanakamilishwa na huyo mwenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Na tukubaliana kwamba baada ya kuoa maisha yanabadilika. Msitushangae, nimeshafafanua kuhusu sisi. Na nini kinatukamilisha? Tunajuana si wenyewe na Yesu wetu, msituingilie. Sawa jamani, tumsifu Yesu Kristo. Tunajuana wenyewe na Yesu wetu, mtuache. Nyie pambaneni na hicho mlichochagua kiwakamilishe. Sasa huyu mtu aliyekomaa ambaye anakamilishwa na mwenzake, huyu binti ambaye alivyokuwa anakuwa alikuwa anarukaruka tu, anaongea chochote, anavaa chochote, anakula vyovyote, baadaye tunamuona anakomaa, anakuwa mama anayejua wajibu, anayejua nyumbani kuna watu wananisubiri, anayejua nifanye 1 2 3 nirudi nyumbani muda huu. Huyo ndiye mtu aliyeumbwa na Mungu. Huyo aliyekamilishwa ndiye mtu, pamoja na kwamba kila mmoja anasimama kivyake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa ile hoja inayoongezeka hapo ambayo nilisema tuipigie mstari, huo ukamilifu sasa ndio unaongozwa na neema na vipawa na vipaji alivyopewa mwanaume aliyejaliwa zawadi ya kuwa nani? Kiongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maumbile kabisa, na ndio maana nikaongelea swala zima la desturi. Kwa maumbile kabisa mwanaume amejaliwa hayo, nguvu za misuli, akili, utulivu. Wengine wanasema kina mama mtanisamehe, sawa jamani eh? Anasema watoto wa kike ndio wanafaulu zaidi masomo magumu. Hayo ni masomo magumu, sio tunapoongelea akili ni kitu kingine. Kwa nini nasema hivyo? Sio kina mama kwamba hawana akili, wana akili lakini hawaitumii kwa nafasi ya kwanza. Wenyewe kwa nafasi ya kwanza wanatumia nini? Moyo. Baba mara moja anatumia zake akili. Moja jumlisha moja, moja jumlisha moja ni mbili. Imeisha, ni mbili, labda imejibu ni mbili. Ukimuuliza mama moja jumlisha moja, yaani hiyo moja ni ya kwako au umeazima? Nikijibu haraka nitamuumiza au hivi anataka nipatie au nikosee? Anahangaika hapo, wewe unasubiri jibu, anakuambia kwa nini unaniuliza swali la kitoto? Kilichotangulia kushughulikia hilo swali ni nini? Baba, kilichotangulia ni nini? Moja jumlisha moja mbili. Oh, tujenge hivi na hivi, kakwenda kakarudi.